Maamuzi ya kuwekeza au kuvitoa visiwa vidogo vidogo kwa uwekezaji yameshachukuliwa. Si maamuzi ya kuanza au hatuna hoja tena ya kusema kwamba tunafanya au hatufanyi. Tumeshaamua, na mtendaji yoyote ambaye yuko serikalini ana wajibu wa kutekeleza maagizo na maamuzi ya serikali. Kwa hivyo mimi nitakupa rai nyingine, waziri, badala kuwapeleka hawa Malta na kwengine wakatizame, we niletee mimi anayefanya hivi. Mimi najua pa kuwapeleka. Mwongozo wa uwekezaji Zanzibar ambao umeandaliwa kwa ushirikiano baina ya serikali na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP unaelekeza taratibu zote muhimu za uwekezaji kwa wawekezaji wetu kwa lengo la kuimarisha na kufanikisha usajili wa miradi ya uwekezaji nchini. Aidha, shughuli hii imehusisha uzinduzi wa mfumo mpya wa kielektroniki wa kusajili miradi ya uwekezaji nchini ujulikanao kwa jina la Zanzibar Investment Electronic Window. Nimeridhika kusikia kwamba mfumo huo unahusisha taasisi zote zinazounda One Stop Center pamoja na taasisi za serikali ambazo zitahitajika katika hatua zote muhimu za ukamilishaji wa usajili wa miradi ya uwekezaji. Kwa namna hiyo, mfumo huu utarahisisha ufuatiliaji wa taratibu zote zinazohusisha au zinazohusika hadi mradi unaposajiliwa na mhusika kupatiwa cheti cha uwekezaji. Hii itakuwa hatua nyingine muhimu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuondoa urasimu katika uwekezaji na kuongeza kasi katika kushughulikia swala hili. Lengo la serikali ni kuimarisha na kuweka mazingira mazuri na wezeshi ya uwekezaji na biashara nchini kama ilivyoelezwa katika mipango yetu ya maendeleo ikiwemo Dira ya 2050, Mpango wa Maendeleo wa Taifa wa 21-26 na Ilani ya Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25. Kwa hivyo, hatua ya uzinduzi wa mwongozo wa mfumo wa kielektroniki wa One Stop Center ina madhumuni ya kurahisisha utoaji wa huduma kwa wawekezaji ikiwemo usajili, upatikanaji wa cheti cha uwekezaji na huduma nyingine zinazotolewa na kituo hiki. Ni matumaini yetu kuwa mfumo huu utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza usumbufu, kuongeza mapato na kupunguza gharama zinazomlazimu mwekezaji. Kwa ujumla, mfumo huu unatarajiwa kuongeza ufanisi katika utoaji huduma pale ZIPA. Kukuza uwekezaji ni moja ya malengo makuu ya serikali hivi sasa katika kuleta maendeleo. Sera kuu ya serikali ni kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bluu. Mikakati ya uchumi wa bluu imejikita katika kuweka matumizi mazuri ya rasilimali za bahari pamoja na kulinda mazingira ya bahari. Hivi sasa serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika maeneo ya ujenzi wa bandari ikiwemo bandari jumuishi ya Mangapwani, sekta ya mafuta na gesi, usafiri wa baharini na biashara za baharini na miundombinu katika eneo la uchumi wa bluu. Tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo hayo na mengineyo ikiwemo kwenye visiwa vidogo vidogo. Napenda kuwashauri watendaji wa ZIPA kuitumia siku hii pia kutathmini utendaji wao wa kazi na kubaini changamoto zote zinazokwamisha utendaji wa kazi zao kwa madhumuni ya kuzitatua. Na hapa lazima niseme kwamba kwa kweli ninaridhika sana na kazi wanayofanya ZIPA. Pale ambapo kuna kasoro tutasema, lakini pale ambapo tunaona juhudi kubwa lazima tuwape pongezi zao. Wanafanya kazi vizuri. Waheshimiwa.
Kwetu imekuwa ni baraka kubwa kupata nyenzo hizi Ambazo kwa pamoja zitaimarisha huduma na mashirikiano ya kiutendaji baina ya sekta tofauti zinazofanya kazi chini ya kituo kimoja cha wafanyakazi kwa maana ya One Stop Center. Hizi ni nyenzo muhimu katika kutekeleza majukumu yetu. Pia zitatusaidia kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar na kupunguza mianya ya ubadhirifu ambayo ingeweza kufanyika bila kuwepo na mifumo hii. Wizara yetu kupitia ZIPA ipo katika hatua ya mwisho ya kuandaa SDG Investor Map kama ambavyo imekwisha kuelezwa hapa, ambayo itasaidia kuonyesha maeneo ya uwekezaji yaliyopo Unguja na Pemba kuendana na mpango endelevu huo.
Lengo kuu la mamlaka ni kuhakikisha kuwa ZIPA inakuwa ni kitovu cha ubora kwa maana ya Center of Excellency katika kutoa huduma, ambapo mamlaka zote zinazosimamia uwekezaji Afrika na katika visiwa vidogo itakuwa ndio sehemu yao ya kujifunza. Na niseme hii kwa ushahidi, jana tu wameondoka kituo cha uwekezaji cha Congo DRC, walikuja ZIPA, walikuja Zanzibar kupata mafunzo maalum. Kwa hiyo inaonyesha tukiendelea, nchi nyingi zikiwemo Komoro na baadhi ya nchi nyingine zitakuja kupata uzoefu kutoka kwetu sisi.